Kwa majina naitwa Ernest Mokili Mohewe. Mimi ni mzaliwa wa wilaya Serengeti, kijiji cha Maguri. Mimi napenda kuambia umma kwamba hii taarifa iliyotoka hapa ni ya uongo. Nilikuja hapa kumleta mgonjwa wangu Rosemary Simeon tarehe 4 mwezi wa 7. Tukafika hapa, tulipokelewa vizuri na uongozi wa hospitali hapa, tulihudumiwa vizuri mzuri zaidi. Sasa wenzetu wakaenda mbele zaidi mpaka wakafika kwenye hatua ya kutoa taarifa kama hii kwenye magazeti. Na kabla hawajafika huko, walitakiwa tupate kwanza mtiririko mzuri kwa kutokana na mkuu wa familia hajaongea chochote, na mpaka sasa hivi tulikuwa tunamsubiria na yuko njiani anakuja.
Kwa majina anaitwa Lucy Joseph Mogere, ni afisa uhusiano katika hospitali ya Bugando. Nimewaita hapa wanahabari ili tuweze kutoa ufafanuzi kuhusu taarifa iliyotoka katika gazeti la tarehe 19 Oktoba katika gazeti la Nipashe likisema kwamba Bugando yakatalia maiti. Hospitali ya Bugando haijakatalia mwili wa marehemu Rosemary Murombe. Taarifa hizo si sahihi. Marehemu huyu Rosemary Murombe amekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando toka alipofika hapa tarehe 3 mwezi wa 7 na mpaka mauti ulipomkuta tarehe 16 mwezi Oktoba. Mpaka mauti unamkuta marehemu Rosemary Murombe alikuwa ameshasamehewa deni alilokuwa akidaiwa. Hivyo tunapenda kuarifu umma kwamba hospitali ya Bugando ina miongozo na taratibu zake. Tunapokutana na changamoto kama hizi za kupotelewa na wapendwa wetu, tunachokifanya, ofisi yetu ya ustawi wa jamii inatoa msamaha ndani ya masaa 24. Maana yake ndugu wanakuwa wamehudumiwa ndani ya masaa 24. Hivyo tunawaomba wananchi waweze kutumia ofisi za Bugando. Tukiangalia tuna eneo la maulizo na pia tuna mbao za matangazo. Kama mtu ana changamoto yoyote, tunamuomba aweze kutumia nafasi hizo kwa kwenda kueleza changamoto zake. Na pia niwaombe vyombo vya habari, pale tunapokutana na changamoto kama hizi, tuhakikishe tunauona uongozi ili tuweze kutatua changamoto hizi na sio kutoa taarifa ambazo zinaenda kuleta taharuki katika jamii.